Kulikuwa na gari za club za Costa ndogo, but ukimwona mdhamini mkubwa anajitolea namna hii ni kitu kikubwa sana, ni jambo la kipekee, na tunategemea kabla ya mashindano ya kimataifa tutamtangaza mdhamini mpya wa Simba Queens, na hii ni moja ya fursa utaona kule mbele na uwekezaji wa Mohamed Dewji. Hii yote na mafanikio yote ya Simba Queens ni kwa sababu ya investor wetu Mohamed Dewji.
Simba Queen ndio mabingwa na wanapata nafasi ya kushiriki Champions League kule nchini Morocco.
Ndio. Ndio.
Tumejipangaje? Kwa sababu mwaka jana tulipoteza kule Kenya, kwa kuwa tumefanya vizuri na safari yetu sasa imeendelea kunoga.
Ndio. Ndio. Tumejipanga vizuri. Umeona mwaka jana na mwaka huu tumejifunza mambo mengi na tumeboresha, na sasa hivi tunahangaika na usajili ili tukamilishe timu yetu kuelekea safari ya Morocco. But kikubwa focus iwe udhamini wa Africarriers leo kwa Simba Queens na fursa kwa wadau wengine kuelekea mechi zetu za kimataifa. Haya, sasa no, tunawakaribisha.
Lakini hamjafunga milango wadhamini wengine mnawakaribisha.
Bado tuko kwenye mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa sababu tunahitaji level ya Simba Queens ipande and uwekezaji upande. Na watu wanajua saizi status ya Simba Queens, na wadau wengine wanataka kuona kwamba hadhi ya timu wakiweka logo yao, hadhi ya timu inapoongelewa, inaposafiri, inapocheza ni ile status ya kampuni. Unajua kampuni haziwezi kuwekeza tu ovyo ovyo, lazima waangalie status ya taasisi ambayo wanajihusisha.
Kwa faida ya soka letu la nyumbani, nini vilabu vingine vya soka la wanawake wajifunze kwa Simba Queen?
Kwanza ni uwekezaji kwenye usajili, kwa sababu hauwezi kuwa na matokeo mazuri ndani ya uwanja bila usajili mzuri. Ya pili ni vipi ya kubrand na kukuza brand wa taasisi. Na ya tatu ni mahusiano. Unajua mpira ni mahusiano na taasisi mbalimbali, vilabu mbalimbali, na inaanza principally na usajili. Bila usajili mzuri, hata ukiwa Ronaldo, unaona Manchester United wanamweka kwenye bench, it does not matter. Usajili ni kitu cha kwanza. Bila kuwa na timu nzuri hawezi kufanya vizuri, hata hawezi kuongelewa vizuri. Ndio halisia. Haya, asanteni sana.
Shukrani sana.
Asanteni.
Tazama, huyo ni CEO Barbara Gonzalez Martin akijaribu kutesti gari hiyo ambayo wamekabidhiwa wekundu Msimbazi Simba. Akieleza jinsi gani ambavyo anasema itakuwa ni mbele kwa mbele. CEO Barbara Gonzalez huyo. Kuna kitu anazungumza hapa. Barbara Gonzalez Martin,
Haijawahi kutokea timu ya wanawake inapata basi mpya kabisa. Hii ni heshima kubwa sio tu kwa Simba Queens but kwa soka la wanawake hapa Tanzania. Ni kitu kikubwa sana na fursa, fursa, fursa kwa wadhamini wengine. Hii ndo moja ya mwendelezo ya kile ambacho utaona kule mbele, na tunategemea kutangaza mdhamini mpya wa Simba Queens kabla ya mashindano ya kimataifa.
Watu wategemea labda kuona ndege ikishuka.
Ndege bado, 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 bado. Tunahangaika na usajili kwanza ya Simba Queens.
Yeah.
Haya, asanteni.
Piga gia kidogo basi.
Hata naogopa. Naogopa.
na linawashwa kwa ajili ya kuangalia kwa yes, inaonekana kweli ni jipya, na mfano huo kwa mbele muonekano wake basi hilo ambalo wanakabidhiwa siku ya leo ni basi maalum ambalo litakuwa tumika kwa kikosi cha wanawake cha Simba, ikiwa na maana Simba Queens, na ni basi ambalo litakuwa linatumika na timu ya Simba. Na huku ni mbele. Tunachotazama hapa
Kwa fresh.
ni COO Barbara.
Unaweza kupenyeza kule mtu akaongea.
Umu.
Simba wanakuwa nayo, unaweza kuona sura ya CEO wa Simba. Piga goti. Ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo pengine Simba Queens imekuwa nayo. Huu unabaki kuwa ni mwendelezo wa mikataba kama sio udhamini mkubwa zaidi ambao
Asanteni sana. Kubwa sana. Hii ni heshima. Karibu sana Asha, ukisema kwa niaba ya bodi.
Okay, kwa niaba ya bodi ya Simba nashukuru Africarriers wameweza kuwapatia wasichana wetu, tumeweza kupata gari tukienda hata kwenye ligi mikoani, na si pia mpira wa kike kwa tunacheza ndani na nje. Kwa hiyo tulikuwa tukienda labda Dodoma, tunaenda Arusha, tunaenda Mwanza, tulikuwa tunapanda magari ya kukodi.
Lakini sasa hivi wasichana wamepata gari yao. Tunawashukuru sana Africarrier na tunawaomba wadhamini wengine wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Simba Queen sasa hivi inaanza kucheza michezo ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza timu ya Simba Queen inaonyesha mfano, itacheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaomba wadau wengi sana watokee kuwadhamini hao watoto wa kike ili na wao wapambane, tuone inakuwaje. Tutapambana zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Ni moja ya bodi ya, nikiwa na maana mwakilishi wa bodi ya Simba, nikiwa na maana Mama
Maeneo yote kuanzia timu za vijana.
Asha Baraka akiwa akizungumza hapa, lakini huyu ni mwakilishi wa Africarriers naye pia akizungumza.
Kwa hiyo haya ndio matunda ambayo mipango yetu ya bodi. Sasa wadhamini wengine waige mfano huu, wanaweza wakajitokeza kupitia timu ya Simba Queen kuweza kupata mileage kimataifa. Sisi ni wa kimataifa. Kwa hiyo tunawashukuru Africarriers na tunaamini hii wamefungua milango kwa wadhamini wengine kujitokeza, na milango iko wazi chini ya management yetu, kupitia CEO wetu, mipango iko wazi, wafike ofisini, wanaweza wakapata fursa wakaitumia vizuri kupitia timu ya Simba Queen, hata kadhalika na timu zingine pia za klabu ya Simba. Asante.
Naam, ni hao wakizungumza kwa wawakilishi wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yes, wawakilishi.